You did not get 3 points on the first match at the System Nkrumah home ground against Tanzania Prisons. Psychologically, technically and tactically, to what extent is your squad ready to face Dodoma Jiji FC?
Okay, first, yes, we are not take the 3 points the first game, but we are take the huge experience. Also, what was the in before the first game? This is for me the past. I don't like talk about that one. For me, important is now the Dodoma, and very important was for me reaction after the first game. And just I'm talking about the work. So my team, my players, we are work very, very tough, very hard this week. And also now I have the complete squad for that game. So I'm very optimistic. Like however, I always I'm say about my confidence and the confidence of my player. And however, always I'm explain for one team who coming from championship, the Premier League, it's absolutely new challenge, tough challenge, not easy, the playing the Premier League. So we need the time, the players need the time. I'm trust to my players because I'm see every day we are working very, very, very tough. And really, just I want say, so we must be patient. We must respect the special our side. I'm respect my players. I'm respect my bosses, my fans, my club. But I know very well tomorrow we have the new challenge coming. Very, very tough team, good team. But we are not afraid. So we must show again the good game and more better performance.
Okay, karibuni kwa maswali. Swali matatu.
Yes, coach, last match you missed some player due to license. You still miss them for the next match?
No, because really my club and my people, my bosses, team manager, everyone worked very tough this week, and now the oil license, it's okay. Now oil license I have in on the pocket, so we are complete. Really, every one player, 21 players I have for tomorrow, and really I think we are ready. And just I want to explain something. So the last year I'm fight too much, and always I'm explained for better Tanzanian football future. And now the new rules what the TFF give for us, I respect so much, and really I'm supported the TFF always. So now from tomorrow we are must using also the two players under 20, what is fantastic, and because I'm don't afraid start with 19 or 18 players, 18 years guy. For me this is not big problem. So this is fantastic for future, for TFF, for football, for Tanzania football. And also from tomorrow we have the 21 on the squad, so 11 start and 10 on the bench. So this is also good for me because I have and I get a lot of option for change during the game. So really I think that the 21 players, it's ready for tomorrow.
Swali la pili.
Coach, what do you promise the fans of Mwanza and Pamba Jiji tomorrow, forwarding tomorrow game, and what do you promise them that you are going to win the game against Dodoma Jiji?
Very, very interesting that promise. So, guys, I'm not Harry Potter, so I'm not promising nothing. So before the game, just what I'm promise, I'm promise the hard work, but really hard work. The result I can't promise. So this is not, then if I'm promised now, then this is not serious from my side. So I'm promise. Sure, we are going outside tomorrow, the start 11, like never before. Sure, we are shout the fire, the desire, and we are fight for Pamba Jiji. Sure, what I am promise, this is the discipline. Sure, what I am promise, the tactic discipline. Sure, what I am promise, respect. And I hope Together with these small, small things, we are also show the good football. And after the game, that everything what I am now say, maybe give, and I hope give the also the good result for us. And then after the game, I am explain about the result, only about the result, because always the result is important. This is good, was good or not was good. But before the game, just I promise that things, because I think this is most important for us.
Okay, swali la mwisho.
Here on the last press you say George Mpole is not ready for the game, but how about the game of tomorrow? Is George Mpole ready for the game?
He's in squad, so he's in 21. So me also, I must sleep tonight, and then tomorrow I bring decision who start the game. But he is in with us, and he is in 21.
Okay, thank you, Coach Goran. And now it's time for James.
Thank you so much. Thank you so much.
James Mwashinga. Yes. Kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji, kama wachezaji, kisaikolojia, mnazungumza nini kuelekea mchezo huo? Karibu.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanyia kazi mapungufu ambayo yajitokeza mechi iliyopita na mwalimu kashatuelekeza nini inabidi tufanye. Kwa hiyo tunaenda kufanyia kazi mapungufu tuliyojitokeza mechi iliyopita. Alafu kitu kingine ningependa kusema kwamba tunawaheshimu Dodoma Jiji, ni timu nzuri, imesajili vizuri, lakini kesho tunaenda kutafuta pointi 3 za kwanza kwenye msimu huu wa ligi. Yes.
Asante. Swali kwa James Mwashinga.
Yes, mnacheza na timu ambayo mechi ya kwanza ilipoteza. Itakuwa ni mechi ngumu kwa maana kwamba watahitaji kupata matokeo ya ushindi ikiwa wanapoteza mchezo wao wa kwanza. Ili kama wachezaji mmelichukua vipi na mnawaahidi nini sasa mashabiki kuelekea kwenye hii mechi?
Sisi kwanza kila mechi ni fainali kwetu kuanzia sasa. Kwa hiyo kuhusu kupoteza mechi iliyopita kwao sisi hiyo haipo sisi kwenye plan zetu. Sisi plan zetu ni kwenda kupata pointi 3.
Asante. Swali la pili.
Unafikiri majina ya baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Dodoma Jiji kuwa makubwa na ukilinganisha na majina ambayo mpo nayo kwenye kikosi cha Pamba, hii inaweza ikawachukua kwa namna ya kitofauti kuelekea mchezo wa kesho?
Amna, hiyo haiwezi kutuchukua kwa sababu mwisho wa siku mpira mnakuwa 11 kwa 11. Chochote kinaweza kutokea. Sisi kama Pamba Jiji tumejiandaa kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho. Na tunaomba watu wa Mwanza jitokeze kwa wingi kuja kushiriki hizo pointi 3 za kesho.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.